Hapo unaona? Jamani wao. Shingo lako basi kama twiga.
Haya bwana, sawa, nimekuelewa.
Safi eh?
Haina shida.
Basi usijali. Niko usema vijana niko through home. Niko bachela.
Chaku. Wewe Chaku.
Nakuona, nakuona.
Wewe Chaku.
Tandamu. Nitakuwa nabimbika bimbika nalo. Eh! Nakuja. Kakuelekeza nani hapa kuja hapa guest? Eh?
Nilikuwa nimekuletea ugali mume wangu.
Mimi kumbe nataka chakula.
Hii.
Anga umekuja mitingi michafu unanuka kikwapa.
Jamani.
Hapa guest watu wanaingia ovyo afu bosi wangu wenyewe kivuruga anatongoza kama nini mfupi kama mdoli. Kifupi hicho likafa kanzu ya suni. Mbaya. Anza kukutongoza. Wewe mbona unielewi jamani? Ah!
Mbona nilioga juzi?
Toka na ugali wako.
Jamani, chukua ka ugali bwana mume wangu na uko romantic.
Sitaki. Toka. Toka na ugali wako, mimi sitaki hata ugali. Mbona unang'ang'ania?
Jamani, nimekuletea chakula mume wangu. Kwani unakuwa hivyo?
Mbona mbishi kama ruba toka? Ah, jamani. Mimi sitaki toka. Nitakushuti. Nitakumbuka zangu jeshi nitakushuti.
Jamani mume wangu, mbona?
Toka riba kama mkwavi. Mwangalie. Pua katoki. Unakuja kufanya nini? Unakuja kutuharibia tu mambo yetu saizi hapa. Ananuka kikwapa. Chevu. Nentaga huko. Kutuharibia siku tu wengine. Watu haribia naye. Usi kafuata nini naye? Ah.
Kumbe umenisimamisha hapa una mke wako?
Yule kapotea njia tu kadandia gari kwa mbele, dereva kwa sababu anamjua. Mimi sasa simpendi. Mtu wenyewe kwanza mchafu ananuka. Ananuka kikwapa yule.
Eti wewe nakupenda sijui nini nini, afu na mwanamke afu kibaya zaidi anakufuata mpaka kazini. Sasa sikiliza mzee. Sikutaki na wewe sio type zangu. Sisi unanielewa? Yaani suruali kwa yako msuli uje kufungia kwangu mimi, nipishage wewe.
Mtume roho yangu. Ndio naondoka. Mama. Sikasharibu kasi. Ah. Odi. Wenyewe. Asante mama. Mie ndo unione tu.
Haya, karibu.
Asante mama za leo.
Nzuri za kwako.
Ah, Mungu anasaidia.
Karibu.
Asante. Mama, nimekuja mimi kuna siku nilikuwa natokea hivi, kuna mtoto nilikuwa namfukuza nikaacha baskeli shambani pale. Sasa baadaye mtoto anakuja akaniambia kuna mama mmoja kaichukua. Nikamwambia anakaa wapi? Akasema ukienda hivi mtaa pili huko kuna geti jeusi ndio hapo anakukaa. Nikamwambia sawa, mimi ndio mwenye baskeli ile mama.
Aha, kumbe ndio wewe unajisaidia kwenye shamba langu pale.
Ah ah.
Nilikuwa namtafuta ni nani, kumbe ndio wewe mtu mzima eh?
Mie mama umri huu itakuwa ngumu wewe. Vyo vyote mama hii nijisaidie shambani kwa kweli ninye. Eh? Mimi kweli mimi na mvizi na akili hizi zimejaa topu na watoto na wajukuu. Ah, inakuwa ngumu mama, siwezi.
Haijalishi mtoto wala mjukuu, na umri pia namba tu vile vile, sawa?
Ndiyo mama. Umri nao namba.
Si mara moja si mara mbili, shamba langu nalikuta chafu, lina vinyesi.
Ah! Mama, hiyo tabia sio mzuri kwa watu wanafanya hivyo, sio mzuri mama. Sio mimi mama. Mimi siwezi kabisa. Sijawahi kabisa mama.
Kwa hiyo
Mimi nifuate tu baskeli mama, mimi niende. Haya mamangu. Nitaje kabisa mimi nimekunya. Ibara yake hapa sinaweza nikaingia hata nikafungiwa mo. Sijajua mama anafanya kazi gani. Kuta mwanajeshi wa staff hapa. Haleluya.
nasikia hiyo ndio hii.
Ndio hii mama.
Nataka niuze muda si mrefu basi, tena una bahati.
Ah, mama ngoja. Asante, hii mwendo kasi mama hii.
Una bahati sana.
Asante mama.
Nitaka nimwekee mwanangu na nitaka niuze.
Sasa mama, watu kama hao tukiwapata, kama mtu kanya, tunaweka sindano 7 pale ta unaweka sindano 7, mtu anatoka vipete kutembea hawezi. Ndio dawa yao na kwa watu hao. Amongonyo.
Yaani nasema hivi, shamba langu pale limechafuliwa zaidi ya mara tatu.
Naam. Ndiyo mama.
Safari ndo ya mwisho. Ole wako au ole wenu, nikuta tena hapa shamba langu limechafuliwa, nitakachokifanya na kijua mimi.
Kweli mama, hata mimi nitakusaidia.
Hata kama kwenda kwa mtaalamu mimi nitakusaidia. Mtu akitembea mongonyoke. Mongonyo mongonyo.
Haya, karibu.
Haya mama, asante sana. Mimi tutashirikiana. Mimi nitaji kabisa eti wewe nimekunya. Sijitaki najitaka. Sijajua unafanya kazi gani kama mwanajeshi. Asante mamangu we. Mungu akubariki sana. Ah, nitaji kabisa. Mie. Ah, mama bye. Ala, nimelogwa nitaji we.
Haya. Nashukuru sana umekuja, sababu mguu ulikuwa uje kwako mpaka kiatu nimetaka kukisahau.
Bwana mama unanifurahisha. Ah, ulikuwa una safari gani kwangu? Una maongezi gani?
Hapo mwanangu. Hizo pilika pilika zake za kufuatilia. Ndio nitaka nitoke nije huko kwenu. Lakini nilikuwa nakuona kama unachelewa kufika.
Ndio mama.
Umeletewa mashtaka hapa na wenzio.
Unanitisha. Kipi hasa mama mimi nilichokifanya? Mbona sina ugomvi na mtu, sina tatizo na mtu.
Wewe mwanangu huna ugomvi na mtu, huna tatizo na mtu, lakini tatizo lipo. Wewe mwenyewe tu hujajielewa. Yaani wewe hapa mtaani unaambiwa umesafisha. Yaani wewe ni malaya sugu.
Mimi?
Yaani wewe wanaume wa watu wote homwa homwa. Huna ulichokibakisha wala ulichokiacha. Na isitoshe wenzio umalaya wanaofanyiaga mbali. Sio umalaya wewe ufanyie hapa kijijini kwenu.
Sawa, sawa, mimi maraya. Kwani maraya umalaya sinafanya mimi? Eh? Umalaya naufanya mimi, natumia mwili wangu mimi. Mtu kinamuuma nini? Au kuna sheria katika mwili wa mtu kwamba wewe usifanye hivi, usifanye hivi? Iko hivyo mama?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani wewe ukishajiona kwamba mimi nataka kufanya umalaya au mimi malaya, yule ambaye malaya sugu aliyobobea, basi unahama mji.
Kwa mimi malaya naachukulia wanaume zao, unawachukulia wanaume zao. Hivi mama umeachukuliaje maneno? Ukiniangalia nafanana na huo malaya.
Mimi hapa mama yako. Mimi nilikuwa malaya. Mimi nilikuwa malaya wa jina ninayetambulika. Lakini umalaya yangu mimi nilikuwa siufanyii kwetu, wala siufanyii kwenye kijiji chetu. Mimi umalaya yangu mwanzo nilikuwa naufanyia mbali. Natoka zangu hapa Zanzibar, natoka zangu hapa mimi Tanga, natoka zangu hapa mimi Bukoba, na kwenda kufanyia umalaya wangu. Upo. Nikirudi kwetu mimi hawanijui kama malaya. Mimi umalaya wangu ulikuwa nafuatwa na helikopta. Helikopta ile si unaijua? Inasimama hapo, mimi ninapanda naondoka zangu. Mimi kula kwangu sili nyumbani. Kula kwangu mimi hotelini. Maji yangu ya kunywa hotelini. Lala yangu mimi hotelini. Upo? Hivi wewe utakubali kama Nyerere mimi alikuwa mtu wangu? Utakubali kama wewe nishagombanisha mimi baina ya Nyerere na Idi Amin? Ha? Ndani ya Bukoba unaijua wewe.
Habari.
Sasa vipi hali?
Safi.
Karibu.
Asante. Vyumba vipo?
Vyumba vipo lakini vimejaa.
Kuna mpenzi wangu alisema nitangulie, atakuja kulipa.
Sasa sikiza nikwambie kitu, mrembo wewe. Chumba kimebakia hapa cha mlinzi. Iko chumba kizuri sana, kina kila kitu. Kuna swimming pool, bafu, kioo, unajiangalia, kuna kitu cha kuzunguka. Tunacheza dili. Tugane hela mimi na wewe. Unasemaje? Nitaenda kuga chumba cha ngumi cha mlinzi. Chumba kizuri, kila kitu. Mtoto mrembo kama usinge vumba kama vile. Chumba cha ngumi kizuri. Hii ukilala moyo unajiona kwenye kioo. Unasemaje?
Una uhakika kizuri?
Chumba kizuri, hakina tatizo lolote. Kiko ng'ari ng'ari, safi. Kwa wewe jinsi unavyokuwa na mrembo wewe, kitakufaa na hizo nywele zako zisuka za rasta. Hatari.
Twende kanipe.
Una hakika mchumba wako ataleta hela?
Atalipa bwana.
Ana longolongo.
Ndio.
Kweli mrembo?
Ndiyo.
Tabasamu kidogo. Asante. Pita, pita. Waona kunjuka ukiwakunja kama kaa ukikunja kakunjika.
Eh? Wewe mama unataka kuniambia ulikuwa mtamu kama mimi?
Ha? Unauliza makofi polisi? Sasa yule Nyerere alikuwa danga langu. Kipindi hicho mwaka 2960. Niko naye yule baba. Sikuanzana naye leo. Muda. Sasa wewe mwanangu, malaya unaofanyia hapa Uswahilini, kafanyie mbele huko. Tazama mapigo yangu mimi nilikuwa napigia Sinza, Zanzibar, Uganda, Kagera huko, Bukoba. Wewe mwanangu unaofanyia hapa mpaka watu wanakuchukia, wanakustukia. Usitake mpaka watu wakustukie mambo yako unayofanya. Sasa wewe mwanangu unaenda kuchukua mbugila mbugila kweli, wewe ukatembee na mzee chako kwa pale kweli? Atakusaidia nini yule? Mchafu kama yule ajui atakuoga. Hata ukimpa sabuni ya komoa au komesha haimtakatishi. Labda umpe jiki. Sasa ngoja nikuonyeshe mimi mapigo yangu ya zamani ambayo nilikuwa ninayavaa natoka na hao baba zako ndio kuhadisia hapa.
Sasa nyinyi kipindi hicho mama, sikuna mingu wenu mlikuwa mnavaa ieleweke.
Minguo! Hivyo mwanangu mbona unanichezea?
Eh.
Mimi sio yule wa sasa hivi. Mimi sio yule wa sasa hivi. Sasa wewe unabisha? Subiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo. Unione ile mipigo yangu. Sina kuja.
Unanipanga. Haya, ngoja tuone.
Ah, usipitilize hapo. Karibu hiki ndio chumba cha mlinzi. Ingia huko ndani eh. Ah, bosi, safi bosi.
Vipi? Bana nimekuja wangu bana.
Ehe.
Wala kuna kichenchede changu hivi kidogo dogo fulani hivi nimekielekeza kija hapa.
Ndio.
Sasa naita kule naona kimya, nikakutafuta wewe nikuulize.
Sawa.
Hujamuona basi unajua wife mimi mkorofi mkorofi.
Sijamuona.
Hujamuona?
Sijamuona.
Ah! Huyu nani? Na kilichosababisha ukatae nini?
Huyu. Sababu gani?
Wewe pita huko. Simama. Kilichosababisha ukatae nini?
Nilikuwa na msuka rasta. Mimi unajua na mtamko siko suka rasta.
Ah, wewe fundi rasta. Wewe rasta unaziletea ofisini kwenye kazi yangu mimi.
Mimi zamani nilikuwa na suka rasta.
Na ndio maana kumbe siku hizi hapa naona hela imepungua toka umekuja wewe, kumbe vyumba unahozi hapo unaviuza kinyemela. Kwa hiyo unaona mimi bwege, si ndio?
Hamna bosi.
Wewe unanichekesha. Nakupata unanichekesha. Chako.
Umeniona eh?
Makubwa.
Sasa hizi ndo pamba zangu hizi nilizokuambia. Kipindi hicho nazipiga hizi pamba. Nyerere mwenyewe atoke ubavuni.
Wacha wewe.
Huyo Ali Hassan Mwinyi mwenyewe. Huyo Ali Hassan Mwinyi alitaka kuzimia. Nikitia hizi pamba kila mtu ananiangalia.
Ah, kweli ulikuwa unawanyosha hapo.
Umeniona eh?
Kama misi vile.
Hey, enzi hizo.
Haya, na hicho kilichotuna hapo ni
Yaani hiki usikose kutembea na silaha ikiwa wewe malaya sugu. Ukiona hiki? Yaani hiki mwanamume akikuletea uhuni. Maanake mwingine ushahara nao kufika asubuhi anakwambia hela sina. Sasa hiki unachukua unambutua naye.
upewe kesi ya mauaji tena hapo.
Kwani utampiga sana? Unamtishia tu. Mwenye anatoa hela, anajua hiki kitu kizito. Sasa lakini si zamani, hata kama tukupewa hela lakini wenzenu sio kama nyinyi watoto wa sasa hivi.
Ngoma unataka kuniambia hadi na nyinyi mlikuwa mnatapeliwa.
Toka enzi za zamani. Mtu atakwambia hela sina.
Utapeli huo.
Lakini ukizingatia sawa hela hana, lakini matumizi yake chakula ushatumia. Yaani anasa nyingi. Unaona sawa. Lakini watoto sasa hivi mkitapeliwa ndo mmetapeliwa. Chips ndo zenu, njoo chips za buku inasaidia nini?
Umelizika ukitoka hapo.
Tumetumia sisi, mama zenu sio nyinyi. Sasa basi.
Ngoja nikabadili hizi nguo, nivae zile nguo zangu za kawaida tuje kupiga stori.
Haya mama utaniazima. Hapana. Simsubiri huyu. Hivi akija hapa ataanza story hapa saizi mpaka baada ya malizi haraka.
Hadi. Wenyewe. Hadi. Okay, bosi. Ah, tajiri. Za leo bosi.
Yamekushinda eh? Hapa kunaitwa mtaa.
Kweli mtakuja unaambiwa chezea mshahara uchezee kazi.
Uliondoka na mbio za mwenge umerudi na kimbunga.
Tena kimbunga hicho cha bahari. Sasa bosi, naomba unisikilize. Mimi bwana, naomba unisamehe. Huko mtaani na kukaa shida tupu, inanuka njaa. Naomba unisamehe. Shetani tu alinipitia.
Mbona haja kupitia kwangu? Kupitia kwa huyo binti umemwona siku moja tu yamekushinda.
Sasa bosi, huu ni kazi kufungua geti na kufunga. Utakuwa bouncer, sisi ndio tumezoea. Kazi ya kuendesha gari tu wewe. Sasa hapo utatoka vigimbi. Bora nipe mimi kidogo.
Haya, na ndizi zangu ziko.
Bosi, yale yote yalipita, tugange yajayo.
Haijaisha yule muhaya kusema hapa kwake umemuoa. Nimekwambia kachukue msichana leo leo unafanya zina nyumbani kwangu. Kweli wewe chako?
Bosi, yule mfanya kazi alikuja yule. Vishawishi, nguo alivaa, zile nguo alivaa tu mimi mwenyewe nikaanza kutetemeka. Kaingia ushawishi, unajua tena. Sasa bosi unisamehe tu, wanaambia chezea pesa, usichezee kazi.
Sasa wewe umechezea vyote. Uwezo ukafanya nyumba yangu guest nikakuangalia mimi. Mtaa mzima umechafua hali ya hewa. Wake za watu wote umemaliza. Ukaona haitoshi ndani kwangu chako. Ah, hii mwisho. Wewe unanijua mimi.
Ninakujua bosi wangu.
Sinaga masiara. Mara kwanza nikufukuza nimekusamehia ngapi?
Hii nice ya tatu.
Na ikifika tatu inakuwa ngapi? Si ndio mwisho eh?
Wanasemaga wenyewe tatu ndio mwisho. Sasa kwa hiyo naona kama utanisamehe.
Sio kweli. Sio kweli. Naomba uende tu.
Bosi, naomba unisamehe. Unajua bosi, nimemisi vitu vingi,
Kafanye kazi viwandani babu wewe.
bosi, nimemisi chai ya maziwa, nimemisi mayai, nimemisi kuku wa kienyeji.
Ndio yalikutia nguvu yale mayai mpaka ukamwona nini? Msichana kaja siku moja tu ya kwanza. Hiyo hiyo. Ah, sio kweli. Shika adabu yako.
Asante. Niondoke.
Kacheza unakochezaga. Pia utajijua mwenye kama bao kama mdako.
Nikacheze mdako au tokomile?
Ah, nenda huko. Sije nikakushusha busha nikawa unavaa misuli.
Hey! Ndio kweli umefunga? Mama! Ka bosi ana roho ngumu ka chuma. Haya bwana. Haya. We mjukuu.
Shikamoo.
Marahaba, njoo njoo. Njoo. Nakuita wewe hapo.
Mimi.
Njoo. Ah, hatari sana.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Za shule. Uko kidato cha ngapi wewe? Cha tatu. Shule gani?
Mpapai.
Mpapai. Na mimi naona kwa sababu huko Mpapai. Wako wao watatu. Wao huko Mpapai watu wakiwa tupu. Sasa ni mwacha nyumbani wanasoma tuition. Sasa wewe unaelekea wapi?
Mimi naelekea nyumbani.
Nyumbani ndio unarudi sasa.
Unatoka saa ngapi?
Saa 10.
Ah, kweli hata wanangu wanatoka saa 10. Sasa sikiza nikwambie kitu. Naangalia lada. Sasa unaonaje? Tuna nyumbani ukakae na wenzio msome, maki wanangu sasa hapo nishakangia chips, kuku, nini mayai nini, na ukajiunge nao, unasemaje?
Nyumbani kufanyaje? Naenda kusoma kule.
Wanasoma.
Wapo.
Wapo
Tunasoma, tunasolve past paper zote.
Hiyo nini?
Past papers
Past paper wanasoma yote wanasoma.
zipo.
Zipo.
Kuna nani different question kule.
Hiyo glution hiyo glution wanasoma glution. Sasa unaweza tukaenda?
Kwenda kusoma lakini.
Si ndio kusoma jamani bwana? Kusoma.
Kama kusoma twende.
Lakini sio vitu vingine. Kusoma tutakaenda
Sawa. Kusoma tu mambo ya shuleni.
Shuleni.
Twende.
Twende. Sawa sawa. Ah, umependeza.
Asante.
Afu mfupi kama mwanangu mimi wa mwisho. Iko hivyo hivyo kama wewe. Hatari. Haya. Sasa tusielekee huku, tuelekee huku. Huku. Ah, tangulia tangulia. Ah, muumbika. Twende mjukuu. Karibu mjukuu wangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Kuwa na amani. Usiogope na ni tulia. Haya, karibu njoo kaa hapa. Kaa. Kaa. Kaa hapa. Sasa sikiliza. Mimi naingia ndani kuandaa mazingira. Kuwa na amani.